Tumeona bado lile jinamizi la kuhama kwa wanachama na viongozi kutoka Chadema kuelekea CCM linaendelea. Pengine we, nini ambacho unadhani kipo katika chama cha Chadema hususan?
Hatuna shida yoyote. Kwa kuhama ni utashi wa mtu, na kibaya zaidi sasa hivi mtu ahami labda kusema ana sababu fulani na sababu fulani. Unakuta mtu anahama na matatizo yake. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni jambo binafsi zaidi, halihusiani na chama kuhama kwa mtu. Ni jambo lake mtu binafsi mwenyewe.
Na unaamini kwamba kabla ya mtu kuhama kuna vitu ambavyo anaidiwa ama inakuwa tu ni utashi unatokea?
Sasa inategemea, wamehama watu wengi sana. Inategemea nani tunamuongelea, lakini wapo watu wengine walirubuniwa, wapo watu wengine waliahidiwa madaraka wakienda sehemu fulani, wapo watu wengine walikuwa labda walipewa hela ndo wahame. Kwa hiyo inategemea na scenario ya mtu mwenyewe na tukio lake lilivyomtokea.
Charles alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao mko katika renki moja. Ulikuwa bila shaka ulikuwa unaongea naye mara kwa mara. Hebu tuambie labda siku za nyuma kabla ya kuhama vitu gani ambavyo vilikuwa akivifanya?
Charles Kuyeko, meya wa Ilala, nimeongea naye mpaka Jumanne ambapo amehama Jumamosi. Alikuwa ananitafuta mimi kama katibu wa mamea wa Chadema Tanzania nimsaidie, alikuwa na shida na aliniambia nimuombee appointment kwa katibu mkuu Chadema aweze kutuelezea, lakini alikuwa anatuambia kwenye shinikizo kubwa sana amepatwa matatizo. Na nilipopata fursa ya kufuatilia matatizo baada ya kuniambia hivyo, nikabaini kwamba aliingizwa kwenye tatizo la kukataa mradi wa Benki ya Dunia DMDP ambao ulikuwa unajenga mtaro kule Ilala wa zaidi ya bilioni kama 17. Katika mradi wa DMDP wali Kuyeko kwa makusudi akijua kabisa utaratibu wa DMDP. Mimi nimesaini miradi yote ya DMDP Kinondoni, naona nimesaini mimi. Miradi ya DMDP ilivyo, kamati ya fedha ya halmashauri haina mamlaka ya kusema nani afanye nani asifanye. Lakini kwa Kuyeko kwa makusudi, kwa kutaka hela, walienda kwenye kikao cha kamati ya fedha Ilala akiongoza yeye Kuyeko, wakakataa mkandarasi aliyependekezwa na Benki ya Dunia kujenga mitaro kwake, wakataka apewe wa pili, na walipokataa akasaini document ya kukataa, lakini vile vile akanasa kwenye mtego wa kumtafuta aliyemkatalia ambayo ni kampuni na hifadhi, kwa sababu bado inafanya biashara Tanzania, si vyema nitaje. Kwa akaitafuta ile kampuni ambayo ni ya kwanza, akawatafuta mtaani, akawashawishi kwamba awapatie fedha ili aweze kubatilisha uamuzi aliofanya kwenye kikao chake cha kamati ya fedha ambayo ilikuwa ni hela nyingi kidogo. Sasa asijue nini kinaendelea, kwa sababu watu wale walikuwa tayari wanajua utaratibu wa miradi ya Benki ya Dunia, walitoa hizo taarifa kwa viongozi wa juu wa serikali. Kwa viongozi wa juu wa serikali wakaweka mtego ambayo nadhani meya wa Ilala alidakwa katika mtego yeye na wanaye, na kuonekana kwamba ni kweli wameshawishi na kwenda kusehemu kwamba rushwa ya hiyo fedha, na tayari walikuwa washapokea kiasi cha pesa. Kwa kwenye kubanwa vile aliambiwa atafakari achukuliwe hatua gani. Katika kutafakari alitutafuta sisi tumsaidie mawazo namna gani ya kufanya kuondokana na hilo tatizo. Lakini the way tulivyokuwa tuna delay, kwa sababu tayari unajua mimi nikishakutwa na jambo baya la jinai, hapa sihusiani na Chadema, na sisi tulimwambia kama ni jambo kama hilo na wao wamefanya, hiyo Chadema haina namna yoyote ya kusaidia kwa sababu ni jinai. Sasa yeye kule anasema walimpa nafasi kwamba akajitafakari. Kwa hiyo tukaona Jumamosi ametangaza kwa CCM. Kwa hiyo tuliona kwamba hiyo ndio njia aliona ya kunusuru na ile jambo. Tunasubiri tuone kwamba bado mashtaka yake ya rushwa yatakuwa pale pale au kwamba kufanya hivyo kwake inawezekana kumepopusha na dhana aliyofanya pale. Lakini aliingia matatizoni makubwa sana ya kuzuia mradi wa Benki ya Dunia ambao ni Jumanne iliyopita tunaongelea, kati ya tarehe 10 kabla leo tarehe 25, maana yake tunaongelea siku 7 zilizopita, maana yake tarehe 20 mpaka tarehe 19 ndio walifanya kikao hiko ambacho cha kuzuia mradi wa Benki ya Dunia kushawishi apate pesa yeye na baadhi ya watu ambao walienda kwa huyo mtu kumuomba pesa.
Furahia maisha yako bila mipaka, kwani umepewa uwezo kiganjani mwako. Ishi maisha yako, tengeneza furaha yako, ishi kifalme. Nguvu na uwezo vyote unavyo. Usipoteze nafasi, onyesha ubunifu wako. Kamilisha mahitaji ya biashara yako papo hapo, popote. Onyesha ulimwengu kipaji chako. Kuwa royal kwa staili yako mwenyewe. Wafanya wanaokuzunguka waishi kifalme. Royal kwa uwapendao, umbali sio kikwazo tena. Royal ni maisha yasiyosahaulika kwenye kumbukumbu zetu, kwa kuwa kila Mtanzania anastahili kuishi kifalme. Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.